Inafanikiwa kwa sababu wao watu wanakuwa tayari wameshamwasi Mungu. Sasa tukasome hapo, itakusaidia. Hata ukifa kesho, mimi nakuwa nimemaliza kukuambia kwa neno. Lazima utengeneze moyo wako, kwa sababu adui yako anatafuta mahali ambapo hautakuwa na Mungu, anatimiza alichokusudia. Sema kujua hatukiacha. Bwana Yesu kanuna tena, mimi sisemi amina. Mimi sikulazimishi. Hata usipotaka yeye atadumu kuwa wa kusifiwa. Kazi yangu kama nabii, kuna vitu vingine ninakuletea ambavyo ni taarifa ambazo wewe huzijui. Sasa kuna namna ya kukusaidia kwa ukubwa. Ukishupaza shingo tunakuzika, sisi tunaendelea na mapambio, tunapata mkutano kwako. Yaani kupitia kufa kwako sisi tunapata nafasi ya kuhubiri watu. Alafu ogopa sana mtu anayejua umekufa, umekufaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tukiangalie. Kuna makundi mawili hapa. Vijana hawa walikuwa na sifa nzuri, bila shaka tunaelewa, maana mfalme alisema uniletee vijana wa kutoka kwenye familia za kiungwana. Sasa kitendo hicho hakikuwafurahisha wengine. Kwa hiyo unapoona una sifa fulani, ujue vita yako ni kubwa. Sasa hichi ndicho nataka tukiangalia hapa. Lakini swali letu linaanzia pale, ni Mungu ndiye anaacha watu au watu wanaacha Mungu? Sipo kwamba ni sisi ndio huwa tunamwacha Mungu kulingana na makorokoro ambayo tunakuwa tumeyaficha hapa. Alafu sasa Mungu anapokuwa hayuko na sisi, inakuwa ni rahisi adui zetu kutufanyia chochote, kwa sababu usalama wetu sisi ni uwepo wa Mungu. Asipokuwepo hatuendi mbali, kwa sababu hatuna tegemeo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda. Mstari wa 6 ile sura ya kwanza. Walikuwepo baadhi ya watu gani? Sasa nataka tukaone majina yao yametajwa pale. Ogopa sana kupata kibali jina lako.